Huyu ni mchambuzi YouTuber.
Huyu YouTuber.
YouTuber kwenye Kiswahili tafsiri?
YouTuber atakuwa tu YouTuber tu.
Lakini si hotuba.
Si hotuba.
Karibu sana.
Samahani, samahani.
Asante, nashukuru. Yeah.
Pengine kwa urasmi wa kipindi ujitambulisha kwa msikilizaji ambaye itakuwa tuseme ni mara ya kwanza kwake kusikiliza sauti yako hewani.
Ya, naitwa Michael Were Muhusia, almaarufu Bonga Boli.
Naam.
Siku zote mzee wa kutema madini michezoni, kwa hiyo ya, kwa ufupi ndio hivyo.
Huyu anatema madini huyu.
Anatema madini huyu.
Lakabu hii ulipewa ama ulijibunia? Kwa sababu lakabu kali.
Bonga Boli ni nakumbuka mwaka 2012 kuna wakati ambapo DStv ama SuperSport wakati wamekuja nchini Kenya kuwekeza pakubwa, na zaidi ya yote alikuwa anatafuta mtangazaji wa lugha ya Kiswahili na awe anatangaza soka la Kenya kwa maana KPL wakati huo, na ikawa sasa ni changamoto katika taifa nzima la Kenya.
Naam. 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 Naam.
Wakaanza mchakato mzima wa kutafuta labda yule mtu ambaye angerithi mikoba ya mababu. Nituzungumzia kuhusu mababu hapa.
Naam.
Walikuwepo zamani wakina Salim Ali, wamekuja wakina Lena Mambotela, wakaja wakina Nico Kanga Naftali.
Naam.
Nakumbuka walikuwepo pia vile vile Juma Njuguna baadaye naambiwa ndio alikuja kutangaza, lakini alikuwa ni msomaji habari.
Naam.
Wakaja wakina Jaco Yo Sylvester, kabla Jaco alikuwepo Ali Salim Manga na marehemu Billy Omala kipindi hiko.
Naam.
So baada ya hapo sasa wakaamua labda ndio tuna Wakiingereza, kuna Bernard Otieno ambaye anaendelea kufanya vya kwake katika mashindano ya CHAN na Ghost wakichanganua, lakini kwa upande wa Kiswahili sasa ikabidi, kwa sababu ndio lugha ya Afrika Mashariki na labda ya kati.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tukasema wacha tujaribu mzee, unaona Ilienda ndio maanake walianza pwani ya Kenya, yeyote yule anatoka pwani ya Kenya, nazungumzia Malindi, Mombasa, Kwale, Kilifi mpaka Voi na Lamu kule.
Naam. Naam. Kilifi.
Basi wiki nzima ikawa ni kipwani huko Mombasa.
Kiswahili.
Wakaja magharibi ya Kenya, Kakamega, Kisumu, Kisii, kote kote Western Region.
Naam. Naam.
Kisha wakafunga shughuli Nairobi. So tukasema kujaribu sio kosa, unakwenda kwa kujiamini na imani kuu, unaona.
Naam.
Sasa ndo mwanzo mambo yote hayo, tukajaribu kati ya walio bora, tukaibuka kidedea mwisho wa siku.
Sasa ulishiriki ukiwa Nairobi?
Sikushiriki nikiwa Nairobi, manake wakati huo kuna mahali nilikuwa angalau nimejishikilia kiasi cha haja, na kulikuwa na uongozi ambao niseme ni kama wa Pilato, unaona.
Naam.
Ili kupata nafasi mzee ikawa ni changamoto. Kwa hiyo kwa bahati nzuri jua Mungu pia anafanya mambo in a special way, wazungu wanasema. So wakati huo nikasema ikiwa nitaenda Nairobi tayari tajiri atakuwa yupo around, unaona.
Naam.
Nikasema labda wakati watakaposafiri kwenda magharibi ya Kenya, Kisumu, ni chomoke kiasi cha haja ya angalau nifanikishe maili matano, kwa sababu ni kitu ya siku moja tu na nirudi.
Naam. Penyeze ufike upande ule.
Sasa baada nikarudi mbio mbio.
Naam.
Na nilipofika Kisumu asubuhi, kakuta tayari mambo bado. Sasa kana jamaa wanakwenda kazi za mikono, watu wa mkono katika shughuli za ujenzi. Sasa akaona bado idadi haitoshi, akaniambia twende. Kwa lakini hawakujua nimekuja kufanya nini. Lakini wakati tulipofika nikaingia kwenye foleni.
Naam.
Kumbuka ni namba 13 kwenye foleni, ambayo namba 13 ni namba nuksi.
Mkosi.
Lakini kwangu ni kama namba ya baraka mzee.
Haina gundu wala mkosi.
So baada hapo nikachangamka, nikatoweka, nikafika nyumbani Kakamega, angalau kanyaga ardhi. Huenda pengine umande umande mababu wangefanya vya kwao, maana naamini mtoto wa nyumbani amerudi.
Naam.
Baada hapo nikarudi Nairobi. Tajiri aliporudi baadaye, wakajaribu kuzungumza, nikasema mimi nifanya nilichoona ni afadhali, lakini mwisho pia wakanikubali baada ya kupata ushindi.
Naam.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa na tukapata nafasi ya kipekee. So ilikuwa inaitwa Bonga Boli na Radio Maisha wakati huo. Standard ndio alikuwa husika wakuu katika taratibu za kurusha matangazo ya changamoto yenyewe, na nikaibuka kidedea kati ya walio bora.
Hongera, na nimeona ulitumia falsafa ya tai.
Asante.
Tai anapomkamata adui wake anampeleka angani juu juu kabisa. Sasa kama ni ndege mdogo amekamatwa ama amenaswa, anapopelekwa juu na tai anadhani anapelekwa ziarani, kumbe ni kwenda kumalizwa. Anamnyaka alafu anapanda juu angani kabisa.
Kipi kilichokuchochea kuwa mtangazaji wa soka? Na je, we ni mtangazaji wa soka pekee ama unaweza pia kutangaza, kuongoza kipindi, nazungumzia taaluma yako kwa jumla?
Ndio ni mwanahabari na siku zote najiita mwanahabari kiraka, yani utility player, unaona eh?
Kiraka.
So yani unaweza cheza kote kote kutegemea na mazingira ya kazi, unaona.
Kote kote. Naam.
Mwanzo kabisa niseme tulichochewa zamani kipindi hiko. Unakumbuka idhaa ilikuwa ni moja KBC wakati huo, na kuna baadhi ya watangazaji ambao nimewataja, unaona, wakina Billy Omala alikuwa ni mtangazaji mzuri wa mchezo wa mpira wa miguu, lakini upande wa pili pia alikuwa anaendesha kipindi, maswali kwa wanafunzi na kadhalika.
Naam. Wakongwe, wazee. Naam. Naam.
Ali Salim Manga ndio ni mtangazaji wa mpira, lakini upande wa pili pia alikuwa na mambo na wajua na mziki.
Naam.
Kaka Jos Jaco Sylvester, unaona eh?
Naam.
Leo katika bunge kutoka Nyanza Kusini, unaona.
Naam.
So kwa mtazamo wangu nilijifunza mengi kutokana na mazingira yale ambayo nilikuwa nikiishi, na pia babu kipindiko alizoea kununua gazeti ama toleo la Taifa Leo.
Oh, uliishi na babu?
Mimi nililelewa na babu na nyanya ama bibi wakati huo.
Ehe.
Ya, kwa sasa
Ah, mfano mzuri. Unaona wanaolelewa na mababu wanavyotoa Kiswahili kizuri.
Ni kweli bwana, wanatema madini.
Eh? Anasema madini yenyewe tena madini halisi.
Naam, halisi kabisa.
Ehe. Naam.
Ya, so nakumbuka nyumbani Kakamega kipindiko mashinani mno. Leo hii kuna angalau ugatuzi, watu wanatembea wanawasha taa usiku, wana mwaya mwanga na kufanya usiku kuwa mchana bandia, lakini kwa sasa nishukuru sana kwa wahusika wote ambao walitufanikishia, manake nilijifunza mawili matatu.
Naam. Mambo yao Naam. Naam.
Tulikuwa tunawaiga watangazaji pamoja na ndugu yangu Ainea Were.
Naam.
Leopards inapocheza FC Leopards na Gor Mahia, Tusker, wakati huo ilikuwa ni Kenya Breweries, kulikuwa na Motcom na kadhalika.
Naam.
Kwa hiyo tukawa sasa tunawaiga, unaona, na wanasema iga ufe, lakini katika ile ilikuwa ni kwa nia nzuri, unaona, upande ule wa pili, unaona.
Iga ujifufuke. Iga ufe. Lakini sasa hapa ni iga ufufuke.
Ufufuke.
Na hilo la kuiga, najua ni swala tata, watu uliona kwa mitazamo tofauti. Mimi husema kwamba ni vizuri kuiga, kwa sababu unaposikia fulani ni mtangazaji ama mwalimu au kiongozi wa kuigwa. Sasa iwapo ni wa kuigwa, anayemwiga anafanya kosa. Japo kuna viwango vya kuiga.
Afanye kosa.
Unaweza kuiga ili kujitafutia mkondo wako, ili kujielekeza na hata kupata mwelekeo, na kile ni mkondo wa maisha.
Kuiga
Ni mkono wa maisha na hata Ridiculous, unakumbuka?
Naam.
Wale waigizaji walikuwa wanaigiza tu, wanaiga hasa viongozi wakubwa sana.
Sauti za viongozi
Kwa hivyo naona kwamba ni kama kielelezo, unapomwiga mtu unampenda, ungependa kuwa kama yeye ama hata umpiku katika kazi zake zile.
Naam. Naam.
Kwa hivyo nafikiri
Sasa kuiga ni kama mtindo wa kujiboresha ili kutambua nyota yako inaweza kung'aa vipi kwa uwazi zaidi.
naam. Naam. Naam.
Si kwamba iwe ni mbinu sasa unataka umuige mstaifu ama Mlama ama Were ili uwe yeye.
Huwezi kuwa yeye.
Sababu ukienda kwenye usaili wa kazi pengine wanajopo wanamtafuta mfanyakazi, mwanahabari, na mtu amefika pale anazungumza kama Were.
Naam. Naam.
Tena anajiita, wajua wengine huiga mpaka na majina.
Hata jina.
Sasa mimi ni Bonga Boli. Kwa mtangazaji hasa mtarajiwa, yule ambaye ni mwanafunzi na yupo chuoni angependa kuwa mtangazaji wa soka, ama hata mwanafunzi anayetusikiliza sasa hivi akiwa nyumbani likizoni na nia utashi wake ni wa soka kuwa mwanahabari, anajiuliza mwanahabari wa soka anafaa kujihami vipi? Anafaa pengine apite masomo gani ama awe na alama ipi? Utamshauri kwa namna gani?
Wazungu wanasema passion. Uwe na mapenzi ama mahaba na kitu fulani.
Naam.
Sisi tumefanya kwa kusikiliza, unaona eh?
Naam.
Tumewasikiliza tukawa na mahaba na kitu fulani.
Naam.
Manake walivyokuwa wakitangaza wanachora picha, mataswira. Kule mashinani unajua runinga ilikuwa ni moja kati ya
Tena ni machifu tu ndio waliokuwa nazo.
watu wachache, unaona eh? Kwa hiyo lazima mwanzo kabisa tusema awe na mahaba na kitu fulani, kisha ifanyie kazi au unasikiliza watu mbalimbali ili angalau kuwa bora, unaona eh?
Naam. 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 Naam.
Manake unamsikiza Jaco hiyo, unamsikiza Ali Salim Manga, unamsikiza Peter Kimeu anavyofanya vya kwake kwa ajili ya kurusha matangazo.
Naam. Naam.
Yani unasikiliza watu tofauti na pia kusoma kwa sana ili angalau ujue mawili matatu, Kiswahili na kanuni zake, Kiswahili na kunga zake, unaona, na siri za ndani.
Naam. Naam, naam, naam.
Kwa hiyo manake unapokuja kutangaza mwanzo lazima ufahamu ama ujue, uwe na uelewa mkubwa mchezo husika.
Naam.
Kama ni kandanda ina kanuni zake, kuna mashabiki, yani mambo ni mengi.
Naam. Naam. Naam.
Kuna lugha hiyo pia kutumia, maanake siku hizi naona pia watu wanarusha rusha wanavyotaka, lakini sisi tulilelewa enzi za mababu, najua tulipokezwa kijiti kutoka kina Mbotela wakawa kina Manga, Manga kina Jack, Jack kina Sisi, unaona eh?
Naam. Naam. Na wale ambao walikuwa wameiva vizuri. Naam.
Lakini sasa pia kuna wale ambao wamekuja kwa kukurupuka, unaona eh?
Naam, naam, naam.
Kila mtu anataka kufanya vya kwake kwa mbinu zake, lakini ndio
Wanasahau lugha ni kifaa cha mawasiliano.
muhimu sana, na lazima ujua lugha ni identity, utambulisho.
Naam, naam, naam.
Unaona, ndio sababu unasikia unatoka magharibi ya Kenya sehemu gani, kati sehemu gani, unaona.
Naam.
Kwa hiyo ni vizuri hata hivyo akishakuwa na mahaba aifanyie kazi taratibu.
Naam.
Wakati mwingine katika utangazaji unaweza kuwa unatembea hapa na pale, lakini unajikuta unaanza kujisemeza.
Naam.
Mtu anasema huyu jamaa vipi, ametembelewa na baba au vipi, anatembea, lakini unaifanyia kazi, imekuwa ni mazoea, kisha hatimaye ukipata muda unatiririka tu.
Naongea peke yake. Yupo mzee mmoja alisema alikuwa akitembea na mtu akamwona akizungumza. Sasa akashangaa huyu anazungumza peke yake namna gani? Akasema, kwani hamjui hata wapo wanawatembea wakifanya sala? Mtu anatembea akiomba bana. Si kwamba yeyote anayezungumza akiwa peke yake ni mwenda wazimu. Wapo wengine ni maaskofu wanaomba wakitembea.
Ni kweli.
Ama wanafanya mazoezi ya kutangaza mechi. Sasa istilahi zile za ama maneno ambayo yanatumiwa na watangazaji wa soka huwa wanayatoa wapi? Kwa sababu unapata yana upekee fulani, yana utamu fulani, uhondo fulani.
Ya, unazungumzia utamu. Unajua utangazaji ni sanaa, na unapokuja katika matangazo ya mchezo wa mpira wa miguu hadhara, unazungumzia the audience, unazungumzia watu aina gani, unaona.
Naam. Naam. Naam, naam, naam.
Kwa hiyo hawa ni, kumbuka sasa hapa tunazungumzia entertainment, burudani.
Naam, naam.
Manake cha msingi kwanza unafunza, unaelimisha, sema kwamba you educate, inform and entertain, unaona.
Naam. Naam.
Haya ni mambo matatu muhimu sana katika utangazaji, na katika hili lazima uwe na maneno spesheli.
Naam.
Kila taaluma ina maneno yake, jargon,
Naam.
Msamiati yake.
misamiati kadhaa, unaona.
Naam, naam.
Ukienda kwa mawakili wana mambo yao, ukienda kwa walimu pia mambo yao.
Nasikia namuita my lady. Shangaa my lady ni kitu gani? My lord.
My lord.
So my lord ni kwa wale ambao ni Wakristo, Lord ni Yesu bana. Inakuwaje Lord tena yuko mahakamani? Namna gani? Lakini lugha yao hiyo.
Ya, madaktari na hata uhasibu, kila mmoja sehemu yake.
Naam. Naam.
So kwa upande wetu sisi tuna mambo yetu, lakini hata hivyo tuna mega mawili matatu kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kujaza cup.
Naam. Naam.
Manake hao ambao unawazungumzia wengine ni mawakili, wengine madaktari, wengine ni walokole, unaona eh?
Naam. Naam, naam.
So kila mmoja lazima waweke kwenye kapu moja angalau wapate hiyo burudani, wahisi wapo nyumbani.
Naam.
Na kufanya haya yote lazima pia vile vile uwe ni mtu kichwani upo makini mno.
Makini sana.
Naam.
Manake ukimsikiliza kwa mfano Ali Salim Manga kipindi kile, jamaa amefanya masiara, anasema ni sawa na kucheza na shilingi kwenye tundu la choo.
Naam. Naam.
Wewe imagine unacheza na 10,000 mfukoni, unaona eh? Alafu na zamani unajua ilikuwa ni zile vyoo vya shimo vile.
Sarafu na vyoo vya vishimo vile.
Sasa utaanza kazi ipo mzee.
Vina lindi.
Haya, unamzungumzia labda pengine mtu kama Billy Omala anakuambia anapiga tobwe ama kombora.
Naam.
Sasa unaweza wazia kombora kwa tobwe, kombora bwana.
Tobwe ni kitu gani?
Kule Gaza ndio tunasikia kombora nini, lakini jamani kwa vile amepiga fataki, unaona.
Naam.
Haya, kaka Jos anakuambia kinga na kinga ndipo moto wakapo, na mwizi siku zote ana miadi na mwenye mali, unaona.
Naam. Da.
Katika taratibu za kuweza kufanikisha angalau moto wake na upate lishe, lazima kwa vyote vile angalau unapowasha, kwa sababu kunaweza kuwa na upepo.
Naam. Naam. Nazuia zuia upepo usije ukazima moto.
Sasa kinga na kinga, sema jamaa ametoa pasi, amekwenda pembeni kushoto, anarudi kulia, anatuliza kwenye kifua chake, anaweka kwenye paja na kupiga minus pembeni kushoto na kupiga fataki ya moja kwa moja, kipa na pata na ambulia patupo, unaona.
Naam.
Sasa kinga na kinga, zile pasi hapa na pale, na mwisho mpira unatumbukiza kimiani. Na mwizi hana miadi na mwenye mali, kwa sababu yeye amekuja kuiba ile nafasi, wale jamaa wamezubaa, unaona, wale walinzi wamezubaa.
Naam.
Na huyu lengo lake kuu kama forward ama mshambuliaji, kazi yake ni kufunga tu.
Naam.
So hapo ndio nasema mwizi hana miadi na anabuni, na ndio sababu wakati ule nikifanya niko katika masomo ya nyanjani KBC, Peter Kimeu, mwalimu wangu marehemu kwa sasa, kaniambia haya mambo unajifunza kwa wengine, lakini pia ni vizuri unapokwenda kutangaza unaandika chini, ndio unakuwa ya ige ndio, lakini kuja na ya kwako.
Naam. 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 Unabuni. Ehe. Ehe.
Unaona?
Naam, naam.
Sasa unasema ndio katika uwanja huu wa kimataifa wa Moi Kasarani, Harambee Stars dhidi ya Chipolopolo ya Zambia.
Naam.
Zambia mpaka sasa wana alama hata kidogo, manake wameteswa ama kuyeyushwa na Waarabu kwa maana Atlas Lions ya Morocco, na pia vile vile walichachafywa na timu ya Angola Palanca Negras ambayo tayari imekwisha aga mashindano.
Naam.
Lakini katika uwanja huu kwa vyote vile, iwe ni kwa jasho na damu, liwe liwalo, lazima watafute na cha kurudi nayo nyumbani.
Naam. Hey.
Lakini kwa upande wa vijana wa Benni McCarthy, tineja wa mwaka 1997 kwa faida ya Bafana Bafana Afrika Kusini.
Naam.
Yaani uwe na uwezo mkubwa wa kucheza na maneno ndio unaleta burudani.
Yaani wachezaji wanacheza na mpira lakini wanacheza na maneno.
Wewe unacheza na maneno ili angalau yule hata iwapo kwa vyote vile jamaa alikuwa amebeba maji na kwenda kukoga, kama si ya shawa hii, inabidi atulie kwanza, asikilize kwanza, umalize, kwa sababu you must be creative.
Ehe, anaahirisha shughuli. Anasema hii kuna bao litaifungwa hapa.
Yeah, uwe mbunifu. Usipokuwa mbunifu unatangaza tu kwa sababu bao limefungwa.
Ehe. Naam.
Alizaliwa mwaka 1900, umeangalia kwa kompyuta hapa. Now jifunze namna ya kuongeza ubani, ku add value katika
Naam, naam.
tunasema takwimu, unaona data ambayo unapata.
Matangazo yako. Ehe, naam. Ehe.
Ya bao limefungwa, tueleze imefungwaje? Alitokea wapi? Tatizo iko wapi?
Naam.
Mwamuzi amepuliza kipenga, ndio.
Naam, naam.
Unaona, amepuliza kipenga kuashiria kwamba ni mkwaju wa madhambi.
Naam.
Lakini Kapumbu, kuna mchezaji kutoka Zambia kutoka Kapumbu, Kelvin, amefika kwa wakati kwa ajili ya kuweza kusemezana mwamuzi wakati, lakini upande wa pili Nyansa anakataa, amegeuza kinywa chake kwa karakana maneno makali dhidi ya mwamuzi.
Naam. Hey.
Lakini hapa kana kwamba atachomoa kadi, maanake ni silaha mbili hatari, kwa maana kadi nyekundu kuashiria umeme kumfurusha nje ya uwanja, na upande wa pili kuna njano kwa ajili ya kumwonya, unaona eh?
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo maneno kama haya lazima fanikisha, ya ili angalau mtu akikaa anasema anajaribu kuwaza, unajua atazame runinga labda yuko kazini
Yanavutia. Naam. Na hata wengine wao anafungua runinga alafu redio inazungumzia.
ya anashusha.
Sasa redio inamweleza kinachofanyika kwenye runinga. Na ni utamu.
Ni utamu
Nakwambia mstaifu.
Mbona unanisema mimi?
Umewahi jaribu?
Mbona unanisema mimi? Yaani unanisema mimi kabisa.
Vijana wanasema hiyo ina slap. Ina slap sana.
Ina stop kabisa. Napenda kabisa. Unajua watangazaji wa redioni wa mipira ni bora zaidi, maana wajua wanajenga taswira kwenye akili ya mtazamaji. Hadi unaona kwamba bao linafungwa linaingia kabisa. Unaona jinsi ametuonyesha kidogo. Yaani unaona utamu kabisa.
Kidogo tu.
Utamu. Kwa hivyo wewe unaangalia picha, umezima sauti, anatangazia hapa hivi raha kabisa taharira.
Yeye anakutangazia. Awa inapendeza sana.
Naam.
Na nimejiuliza kwamba umetaja kuhusu kompyuta kwamba wapo ambao wanatumia siku hizi kuna akili unde.
Na kidogo, naam.
Unaweza ikachambua mpira, unaona mpira unaendelea, mechi inaendelea na zile data ama takwimu zinajitokeza.
Naam.
Sasa akili unde imeimarisha utangazaji ama imefanya watangazaji wamekuwa wazembe hasa wa soka?
Inategemea na mtu binafsi. Ni juhudi binafsi.
Naam.
Ukitaka kuwa bora, sio tu mtangazaji.
Naam, naam.
Maanake siku hizi watu wanatangaza tu. Anachukua pale mpira, amepeleka, amejaribu. Oh, bora
Yaani anafungua ChatGPT anaweka tu anaandika, ama kwenye kuna zile programu za mechi nakwambia hata bao likifungwa unapata inakutumia arifa.
Naam. Naam. Yaani kweli kabisa.
Bao limefungwa, aliyefunga ni fulani, ana miaka fulani.
Naam.
yeah.
Ehe.
Teknolojia ni nzuri.
Naam.
Unajua dunia tumetoka katika maisha ya giza. Kule tulikotoka mambo yalikuwa magumu, lakini siku hizi mambo yamerahisishwa.
Naam.
Lakini kuna mambo ambayo lazima binadamu atafanya tu.
Naam.
Unaona? Lazima binadamu atafanya tu. Kwa hiyo teknolojia inapokuja ikumbatie.
Naam.
Maana kuna wakati teknolojia ilipokuja KBC, wengi walipoteza kazi.
Naam. Naam.
Wengi waliogopa hata kugusa hizi tarakilishi.
Yaani hii kazi yetu ni mbaya nzuri.
Ni nzuri tu kwa sababu watu wanabuni.
Sababu naogopa miaka ijayo huenda ChatGPT ikaanza kufanya kipindi cha Nuru ya Lugha bana. Miaka 50 ijayo.
Lakini utahitaji binadamu.
Itawezekana? Kwa sababu ya ule uhalisia.
Kuna mambo mengine ambayo ni ya msingi. Ni sawa na mtu afe.
Naam.
Atazikwa na nani ama na si lazima kuna mtu atacontrol hata kama ni mashine.
Na hata wajua sasa uzuri ni kwamba utamaduni, desturi, mitandao hii na dijitali, hasa kwenye majukwaa ya kidijitali, hakuna ule uhalisia wa maisha.
Ama
Naam.
Hata ChatGPT ukitagusana nayo, ukiitusi na kuambia sijaelewa.
yeah.
Unataka nikusaidie vipi?
AI.
Sasa unapata AI yenyewe ina udhaifu mkubwa.
Naam.
Mkubwa. Na itabidi tafsiri mambo mengi kwa lugha mbalimbali. Ukiwauliza kwa Kiswahili nakwambia bado sijajifunza Kiswahili.
Sijajifunza Kiswahili.
Nakwambia so
Sasa niliona ikiniambia hivyo kwamba sijafunzwa Kiswahili, nikafurahi.
Naam, naam kabisa.
sasa watakuhitaji wewe, wataalam
Nikasema
Uboreshe.
waifanyie kazi.
Na najiuliza hawa watangulizi wetu katika utangazaji, enzi zao mitandao haikuwapo. Siku hizi kuna uwezo wa kufuatilia kwenye mitandao na kuhakikisha taarifa kama ni ya kweli ama ni ya uongo. Sasa kwa hawa watangazaji wa soka, mtandao haupo, kwa hiyo huwezi kukaa tu mahali ukasema mimi nitaingia, bora nimenunua bundles ama umempata wifi. Walikuwa wakifanya kazi kwa mbinu gani? Sijui kama unajua siri zao.
Kila zama na mfalme wake. Ya, zamani walikuwepo na walikuwa na mbinu zao za kuishi.
Naam.
Kabla ya mzungu kuja, Vasco da Gama na wengine wengi, mababu walikuwa na tibu tu.
Naam. Naam.
Mpaka leo unaona wenzetu wa Masai bado wanatembea na vibuyu, wanakuambia hii
Kwambia ukitaka kusafisha tumbo kama nyumba, kunywa hii.
tumia hii. Na hata zamani kulikuwa na ni miso sema nini? Kuna kule nyumbani hata kule ninakotoka unaambiwa mmea aina ya bangi.
Ukambi. Naam. Naam.
Kule tunaitwa msala.
Msaada.
Dawa, unaona? Utashikwa na pele nini jamaa anachemsha tu na paku unakuwa sawa, unaona?
Unaoga kwa maji ya bangi.
Kuna wale wanavuta kwa ajili ya kuinua aerial juu, lakini ya zamani walikuwa na mbinu zao za kipekee.
Naam.
Na nimebahatika kufanya kazi na baadhi yao. Wanakuambia brother, unasikiza bwana? Ili upate taarifa kweli nenda moja kwa moja ukazungumze na kocha.
Naam.
Hii vitu umeandikiwa andikiwa hapa, mtu ameandika tu, lakini inaweza kuwa ni ama amepotoka kidogo.
Naam. Uongo.
Sawa, nenda ukazungumze na kocha pale Ghost Mulee.
Naam, naam. Naam.
Nenda ukazungumze na ule TM manager.
Naam.
Nenda ukazungumze na mchezaji mwenyewe. Je, umekutana na mzazi wake?
Naam.
Maanake ukishazungumza na mtu one on one, ukija kufanya matangazo unatirika tu.
Naam. Unamfahamu.
Unamfahamu.
Si kwamba akichukua mpira unasema msikilizaji yule amechukua mpira, nani yule? Nani yule? Nani yule? Unamjua, umewahi kuzungumza, umezuru nyumbani kwao.
Na yes, yani una historia ndefu na hawa.
Naam.
Maanake is your area of specialization. Wewe ni mtaalam katika eneo lako la kujidai.
Naam.
Maanake mwalimu ana mbinu zake, unaona?
Naam.
Kama ni wa hisabati, Kiswahili, fizikia na kadhalika.
Fizikia. Naam.
Kwa hiyo mtaalam na mambo yake. So wale walikuwa na mbinu zao za kuweza kupata.
Naam.
Na pia inanisaidia maanake juzi hapa katika uwanja wa Taifa wa Nyayo mashindano ya CHAN yanaendelea, sawa?
Naam. Naam.
Na kuna video umeita Bonga Tube na Bonga Tube channel inaitwa Bonga Tube Media kutoka neno Bonga Boli, manake bonga kwa lugha mtaani tuzungumze.
Naam. Bonga Boli. Naam. Kuzungumza.
Hata nimemsikiza Gatanga hapa sema hatujabonga kwa muda mrefu. Maanake ni mambo ya kawaida, unaona.
Naam, naam, naam.
So bonga la kisha kuna boli, ball, maanake wametoa neno ball.
Naam.
Maanake Super Sport wakati kuja na neno bonga boli, tuzungumze mambo na mpira.
Naam.
Kwa hiyo tunapozungumza dalili tosha kwamba unafanyia kazi kitu ambacho unafanya nini, unaelewa.
Unakifahamu.
Ndio.
Msikilizaji,
Naam, labda nimuulize ndugu yetu Were.
labda kabla hujamuuliza nimkumbushe tu msikilizaji kwamba ubora huu, kipindi hiki unachokisikiliza na utamu wake huu ni kwenye Radio Maisha, Radio Maisha pekee, home of EPL.
Naam. Naam. Sawa.
Uliza swali lako.
Asante sana. Na labda nikuulize, je, kule kupiga chuku, unajua kuna baadhi yenye ambao wanapiga chuku kweli kabisa, yani ili kuleta ladha. Unajua yule ambaye hadhira yako haoni chochote, anategemea maneno yako ambayo unatamka. Je, kuna wakati ambapo labda mnapiga chuku zaidi ambapo msikilizaji anashangaa kwamba da, kwali haya yametufanyika uwanjani ama ni yeye huyu bwana anatufurahisha tu?
Unajua wanasema sana ikizidi sana huwa ni mbaya.
Ikizidi sana.
Kwa hiyo wewe mwenyewe lazima ujitathmini, unaona, ujue jinsi unavyoachilia, unaona, dozi, eh?
Naam.
Unajua maana wengine wanazidisha tu. Hapo hapa napo hata kasi.
Mfano akiwa ni mshabiki wa Chelsea kwa mfano, unajua Chelsea ni timu kubwa sana. Sasa akiwa ni
Kwa mtazamo wako.
Mwana Chelsea huyu.
na Chelsea inacheza dhidi ya
Dhidi ya Arsenal.
Arsenal. Sasa yeye atakuwa anatia chuku upande wa Chelsea. Hata mpira ujaenda anasema umesonga.
Hapo
Naam.
Maana ana mapendeleo.
sasa ndio sema ana mahaba na timu. Ndio maana mahaba umefyatua ngoma kadha wa kadha hapa.
Naam, naam, naam.
Ukitekenya nafsi za wahusika wakuu sehemu mbalimbali, unaona. Kwa hiyo si poa kuzidisha, unaona, na hata mtangazaji ama msikilizaji asijue, ikiwezekana asijue unashabikia timu gani.
Naam. Timu gani?
Manake mpira
Ni burudani.
niseme ni kama, sorry to say, ni kama dini, ina hisia, unaona.
Una hisia.
Naam, naam.
Mpira una hisia.
Bao linafungwa huku, jamaa anaaga upande wa pili. Sio shughuli ya kitoto mzee. Watu wanajitia kitanzi, unaona?
Kweli.
Maanake nimeona kuna wakati ndio tukiwa mdogo mwaka 1994 tunatazama dimba la dunia inafanyika kule San Francisco Marekani, World Cup kipindi hiko tukiwa wadogo primary.
Naam. Naam. Naam.
Nigeria inapoteza dhidi ya Italia. Na mwamuzi ni kama alifika dimbani akiwa na tayari na matokeo mfukoni.
Naam.
Kwa maana alifika kuhalalisha haramu tu.
Naam.
Rashidi Yekini anabururwa, anavurutwa, anafanyiwa mambo pale. Mwamuzi ni kama anavalia miwani ambao anasema hakuna kitu kimefanyika, lakini upande wa pili wanakwenda jamaa wanapachika. Kwa hiyo kipindi hiko nilikuwa nashabikia Nigeria mno, unaona, kina Uche Okechukwu, kina Celestine Babayaro, wanakuja kina Chidi Nwanu, Peter Rufai ameaga majuzi akiwa ni kipa.
Naam. Naam.
Alafu alikuwa na jamaa mmoja mshenzi kweli kweli, si mshenzi kwa ushenzi kishabilecho Jos, bali mshenzi kwa mchezo bora.
Naam.
Namzungumzia Rashidi Yekini, pandikizi la mtu.
Naam.
Walikuwa na mambo yao, lakini katika utangazaji tulikuwa kurejelea mambo yako, usioneshe unaegemea upande gani. Wewe ushabiki sasa.
Naam.
That's why tunasema professionalism.
Naam.
Ni sawa wewe ni gynecologist, unaletea wateja na pia unawafanyia kazi ya ziada. Hiyo si sawa mzee.
Si sawa bana.
Si sawa.
Umeletewa usafishe, safisha uondoke.
Kama ule alikuwa Dr. Mugo. Ulikuwa unakumbuka Mugo tulikuwa na
Ile kienyeji kienyeji.
The injector.
Ule alikuwa anafanya na mambo kama yakifanyika utapokonywa, utapokwa hata paka leseni.
Masuala ya
Sio?
no.
Sasa ni vizuri wanasema kwamba yani kuwa bias ni upuzi.
It's unprofessionalism.
Naam.
Yeah, na ulizungumzia kuhusu zamani walikuwa wanafanyaje? Ndio walikuwa wanakwenda moja kwa moja, na siku hizi ndio tumerahisishwa, maanake kwa sasa Steve akitangaza hapa labda atakosa kukutana na Palmer, atakosa kukutana na labda pengine Gyökeres, atakosa, lakini sasa kwa kufanya utafiti, si utafiti tu, Jack anakuambia utafiti na utafitafi, kwa maana kuzama zaidi kwa ajili ya kubaini, maana unasoma different sites, unakuja BBC, unakuja labda Mail Sport kadhalika, kwa ajili ya kuhakiki, na kisha unapokwenda kutema madini ya hewani, angalau msikilizaji anajua maanake pia nao wanajua, si wanazipata kiganjani, wanazitazama.
Naam. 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 Anabofya bofya tu. Naam. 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 Wanazipata, wana simu zao.
Yeah, so ni muhimu, maanake zamani ilikuwa tofauti, leo pia vile vile hali kutokana na teknolojia mambo lazima yabadilike.
Naam. Naam. Na msikilizaji, ni sauti ya Bonga Boli huyu. Atatuambia Bonga Boli tangu wakati wake sijaona Bonga Boli mwingine. Bana. Mstaifu.
Naam.
Tangu Bonga Boli sijaona Bonga Boli mwingine.
Hatujaona tena mwingine. Lakini huu bana ni mzuri. Anavyojieleza basi anaweza akakutia hamu ya kumsikiliza zaidi na zaidi, zaidi na zaidi.
Naam. Zaidi zaidi. Na anasema ujambo ndugu Mulama, huwa ninapenda Kiswahili cha Bonga Boli, pia uchanganuzi wake wa soka huko juu sana.
Naam.
Je, ashawahi kuwazia kufanya kazi kwenye kituo cha habari? Umefanya sana. Unavyojua.
Sasa kama tayari amejijibu, manake amesema huwa anapenda, ina maana kwamba amenisikiliza ama ameniona sehemu fulani ama labda kwenye Bonga Tube Media nikifanya kwa pale YouTube ama Facebook.
Kwenye vyombo vya habari. Naam, naam. Naam.
Ya, lakini zaidi ya yote nimekuwepo pale KBC nikianza masomo ya nyanjani kwa maana internship, nikavolunteer kwa muda mpaka 2012, 2020.
Naam. Naam. Naam.
Ya, lakini wakati huo baada ya kujiunga na SuperSport 2012 tukafanya kazi kwa miaka 7.
Naam.
Na pia vile vile kuna wakati nimekuja hapa na Steve mara kwa mara kiita kabla mambo kidogo yavurugike, lakini akaniambia ukipata muda we njoo tu.
Nimekuona. Naam. Njoo njoo.
Ya, na pia vile vile Radio France International nimekuwepo kwa takriban miaka 2.
Naam. Naam.
RFI wenyewe wanaita RFI kwa Kifaransa.
Naam. Naam. RFI.
Na pia K24 kule tumekuwa tukifanya uchanganuzi. Kwa hiyo nipo Mchezaji kiraka nilivyosema.
Upo kote kote. Msema mchezaji kiraka, mtangazaji kiraka.
Naam, bila shaka. Nafikiri kuna swala hili la teknolojia ambalo pia limekuja la VAR. Labda kwa mtazamo wako kama mtangazaji wa mpira ama kabumbu.
Pengine atajibu baadaye. Anasema hapa Timothy Ngaira, tuko mbele pamoja na wategea nikiwa Kitale. Huyu ni mjukuu wa Shing'ong'o. Shing'ong'o. Staifu, Shing'ong'o unatamka vipi kule kwenu?
Ah, sijui.
Ah, bana we. Anasema acha niangalie yajayo kisha turudi kwa ndugu yetu Bonga Boli. Ehe.